God. Wangapi walikuwa last Sunday? Wangapi walikuwa last Sunday? Wow. Tulijifunza nini last Sunday kuhusu nini? Yes? Asha, kuwa na mic ndio ikuwe rahisi. Tuseme mbio mbio alafu ndo tuingie kwa the next.
Ndio hiyo.
Tulijifunza one true God.
Hey, can you clap for her? Hey, naona leo zawadi zangu zitaisha. Haya, mwingine? One true God.
Bible study.
Hey, clap for him. Leo ni birthday yake. Yeye ndo birthday boy, si ndio? Na unaona amejibu swali. Nani tena atatukumbusha tulijifunza nini? What did we learn? Patia mama hapa mic.
Praying and fasting.
Praying and fasting. Tulijifunza praying and fasting. Mumpigie makofi. Hiyo tulijifunza kwa ibada. Yes, kwa main service. Bible studies ndo niko hapo. Au kuwa kwa Bible studies. Asa next time kuja, lakini leo umekuja mapema, congratulations. Bwana asifiwe. So we talked about one true God. Who is this one true God? We are learning basics. Who can tell us? Nani atatuambia huyu one true God ni nani? Yes, ma'am.
Huyu one true God ni ule mwenye ako in Trinity. God the Father, the Son and the Holy Spirit.
Can you clap for our mom? He is God the Father, the Son and the Holy Spirit. Hey, naona tuko wanafunzi wazuri. Next time mtabeba kalamu na vitabu. Wenye hawana. Mwenye hana anione huko nyuma, niko nazo mingi sana. Niko na kalamu na vitabu so that tunaweza jikumbusha chenye tumesoma. Praise God. Today nataka tujifunze kujua who is Jesus Christ. We all know who Jesus Christ is, si ndio? Who is Jesus Christ?
The Son of God.
Wow. Hey, hebu mpigie makofi. He is the Son of God. Wow. Hey, Bile, utakuwa pastor? So we see that many people today are willing to give him some honor. We have different perspectives of who Jesus Christ is. Tuko na mtazamo tofauti tofauti kuhusu Yesu Kristo ni nani. We find that Muslims say Jesus was a prophet, isn't it? For them, they believe Jesus was a prophet. And then we also see Jehovah's Witness say that Jesus is above the angels but below God. Are you seeing that? They believe that Jesus is above the angels and below God. But many acknowledge him as a great religious teacher, but nothing more. Wengine wanasema he is a great religious teacher. Na sisi tunamwamini kama nani? Tunaamini Jesus Christ kama mwana wa Mungu, Son of God, si ndio? Yes. So today I want us to learn some aspects on who Jesus Christ is and what does the Bible say about Jesus Christ. Praise God. Nataka tujifunze who Jesus Christ is according to the Bible, according to the Word of God. We Christians, we learn through the Word of God. The Bible is our constitution, si ndio? Tunaishi kulingana na Biblia. Biblia inatufunza nini? Hiyo ndo inatupea kanuni za kuishi. Na leo tumesema tunajifunza kuhusu Yesu Kristo. Yesu Kristo ni nani? Tunaona kwamba Jesus is divine as the Father. Jesus is God. Jesus is the creator of everything.
Yeye ndo muumba wa kila kitu. Vile tumemwona Jesus, God, tulijifunza that who is God? God is in Trinity, venye mama ametuambia. He is God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. So God the Son meaning Jesus Christ. Sawa sawa. I want us to read John 1 verse 1 to 3. We understand how Jesus is the creator of everything. John chapter 1 verse 1 to 3. Pastor Msaidi. Jesus is the creator of everything. John 3 verse 1 to 3. It's a common verse. Tusome. Turudie ndo tuelewe. 1, 2, 3, let's start. Beginning was the Word. Was with God. Verse 2. He was with God in the beginning. Verse 3. Amen. Through him all things were made. Without him nothing was made that has been made. So we see in the beginning was God. In the beginning was God, and God is Jesus Christ. He is the creator of everything. So mtu akikuuliza who is Jesus Christ, unamwambia Jesus is the creator of everything. Na unaipata wapi? Katika kitabu cha Yohana, John 1:1. It says, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ukiendelea na kuambia, through him all things were made. Praise God. Now we are understanding who Jesus Christ is. Si ndio? Wengine wetu tunajua tu Yesu Kristo. But sasa tumejua he is the creator of everything. We can also open Colossians 1 verse 16. We want to understand more who Jesus Christ is. Tunataka kuelewa Yesu Kristo ni nani. And then I'm reminding us, this is an interactive session, si ndio? Hii ni wakati wa kuinteract. Tunauliza maswali kwa wageni wetu, Bible studies, tunauliza maswali, tunajibu, tunasoma Biblia polepole, alafu ndio baadaye sasa tutapata preaching. So, Colossians 1:16 inasema, for in him all things were created, things in heaven and on earth, visible and invisible, whether thrones or powers or rulers or authorities. All things have been created through him and for him. Umesikia? Kwa kila kitu, authority zote, mamlaka yote, kila kitu, visible and invisible, yeye ndiye ameumba kila kitu. Bwana asifiwe. Number 2, I want us to know who Jesus Christ is. Jesus accepts worship from men and angels because he is God. He accepts worship. Anakubali maabudu kutoka kwa binadamu, malaika na kila mtu na kila kitu. So, how do we see Jesus accepting worship? Because he's God, si ndio? Now let us read Matthew 4:10. You know, with us we need to prove that Jesus accepts worship. Number one, we have said Jesus has created everything. And we have read John 1:1 to 3. Na ikatuonyesha ya kwamba yeye ndiye ameumba kila kitu. Now we want to see Jesus accepting worship from each and every one of us. So tumesema tunasoma Matthew 4:10 inatuambia nini? Jesus said to him, "Away from me, Satan, for it is written, Worship the Lord your God and serve him only. Naomba tusome hiyo. 1, 2, 3, let's read. Amen. We see that Satan, when Jesus Christ was tempted by Satan, akamwambia, if you worship me, I will give you all these things in the earth. Praise God. But we see Jesus telling Satan, it is written that you should worship only one God. So tunaona you have to worship. Jesus accepts worship. Praise God. We can also read Acts chapter 10. Acts 10:25. Inasema, as Peter entered the house, Cornelius met him and fell at his feet in reverence. 26. But Peter made him get up. Stand up, he said. I am only a man myself. Are you seeing that? God, yeah, okay, that guy alikuwa anataka kumwabudu. Akamwambia yeye ni binadamu, anafaa kuabudu nani? Mungu. So Jesus accepts worship. Inafaa tuabudu nani? Mungu. Tusiabudu binadamu. Tusiabudu hata pastor. Pastor unampa heshima zake kama mchungaji. Tusimwabudu. Ukija kanisani usije juu ya pastor, usikuje juu ya maybe Sunday school, ama usikuje juu ya MC Jimmy. Unakuja kuabudu nani? Mungu. We can also read Revelation 19 verse 10. Tunataka kujua how does Jesus accepts worship? Yesu anakubali aje maabudu? Revelation 19 verse 10. At this I fell at his feet to worship him. But he said to me, don't do that. I am a fellow servant with you and with your brothers and sisters who hold to the testimony of Jesus. Worship God, for it is the spirit of prophecy who bears testimony to Jesus. Unasikia hiyo? Don't bow down to any other idols, to any other things, but you only need to worship who? You only need to worship God. Praise God. Hiyo inaeleweka? Last verse I want us to read. Tunataka kuelewa kwa nini Yesu anataka tu yeye ndo awe aabudiwe. Hebrews 1:6. Hebrews 1:6. Nisaidie. Inasema, and again when God brings his firstborn into the world, he says, let all God's angels worship him. His firstborn ni nani? Firstborn wa Mungu ni nani? Jesus. Na tunaona Biblia inatuambia we should do what? We should worship him. Is it clear? Tunaendelea vizuri? Mshike, juu nitawauliza hata kitabu tumesoma. Jesus is without sin. That is number 3. We have seen that Jesus created everything, number 1. Jesus accepts worship. Number 3, Jesus is without sin. Can we open John chapter 8 verse 46? Jesus is blameless. Yeye hana dhambi. Si ni ukweli? Maana Jesus ni nani? Ni Mungu. John 8:46. Can any of you prove me guilty of sin? If I am telling the truth, why don't you believe me? Jesus asked the Pharisees, can they prove kama yeye ako na dhambi? Wakashindwa. Alafu akawauliza, mbona msiniamini? So we see that Jesus is without sin. Or who has seen Jesus sinning? Nani ameona Yesu akitenda dhambi? Kuna dhambi Yesu alitenda? Hakuna. Praise God.
We can also look in the book of Luke 23 verse 4. What does it say about Jesus is without sin? Luke 23 verse 4, it says, Then Pilate announced to the chief priests and the crowd, I find no basis for a charge against this man. When Jesus was being crucified, Pontius Pilate said that Jesus has got no sin. We see that anasema, I find no basis for a charge against this man. So we see hata wao waliona hana amefanya nini, amekosa dhambi, amefanya dhambi gani ndo asulubishwe? Hakuna. Lakini tunajua kwa mpango wa Mungu, Jesus was to die on the cross to save mankind, si ndio? So we can also read 1 Peter 2:22. We are still looking on Jesus is without sin. We want to understand what does the Bible teach us that Jesus is without sin. 1 Peter chapter 2 verse 22. He committed no sin and no deceit was found in his mouth. You see, Jesus committed no sin. Praise God. Because of his divine nature, Jesus is the only sinless human who has ever lived on earth. Praise God. He is the only sinless human being that has ever lived on earth. Yeye hakuwa na dhambi. Number 4. Jesus forgives sin. Nani anaweza kusamea dhambi kama si Yesu? Iko? Kuna mtu anaweza samea? Yes, sisi tunaweza sameheana hapa. But remember, Mungu ni ukweli. We see that he forgave the paralytic man. Huyu jamaa, this paralytic man was sick, alikuwa mgonjwa. Marafiki zake wakamchukua wakampeleka kwa Yesu ili amponye. Wakati akaingizwa kwa rufu huko juu, but wakamwambia imani yake imemponya na akamsamehe dhambi zake. We also see that he forgave the sinful woman. We all know that story. Can we read that story and see how Jesus forgives sin? Luke 7:47. Luke 7:47. Tutaisoma hadi 49. Luke 7:47 inasema, Therefore I tell you, her many sins have been forgiven, as her great love has shown. But whoever has been forgiven little loves little. Tuendelee 48. Then Jesus said to her, your sins are forgiven. 49. The other guests began to say among themselves, who is this who even forgives sins? Yesu alimsamehe huyo mwanamke ambaye alikuwa ametenda dhambi. Si ni ukweli? Walisema kama unajua hujafanya dhambi, chukua mawe ufanye nini? Umlinge. Lakini Yesu hakuna mtu juu, manake wote tunatenda dhambi. But Yesu alifanya nini? Alimsamehe. So we see Jesus Christ forgiving sin. Number 5. Jesus is eternal. Praise God. He is eternal. How is Jesus eternal? Let us go back to John 1:1. We understand how Jesus is eternal. Eternal kwa Kiswahili ni nini? Milele. Yeye ni wa milele. John 1:1 inasema, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So we see he is eternal. He was in the beginning, he is today, and he is forevermore. So Jesus is there. He was there. He is here, and he will still be there. Hata siku tutaenda heaven. Si wengi wetu tunataka kwenda heaven. Tutakutana na yeye. Kwanza yeye ndiye atatulaki. Tarumbeta itakapolia, utakuwa wapi? Bwana asifiwe. Are you prepared? Najua wengine wenu mnasema, tangu tuko wadogo tunaambiwanga tu Jesus is coming soon. Jesus is coming soon.
He's coming. Keep on waiting for him. Si ndio Bile? Hata unajua hivyo? So, Jesus is eternal. Let's open Hebrews 13 verse 8. Inatuambia nini kuhusu the eternity of Jesus? Hebrews 13 verse 8. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Mtu akikuuliza utashindwa kumjibu. Hata kama ni verse moja umeshika. Umeshika verse gani leo? Yote yenye sisi wote tunajua. John 1:1 inasema nini? Usifungue poko projector, tuimbe. Good. You're good student. Hebu mjipigie makofi. Ama mfanye hivi miguu, fanyeni hivi miguu. Nyinyi wote. Ah, good. Naona tunasoma vizuri. At least mtu huko nje akikuuliza, wewe unaimbaimba huyu Yesu wako, who is this Jesus? Unamwambia Jesus is God. He is yesterday, today and forevermore. Jesus created the earth. He created everything in the earth. Akikuuliza what shows, unamwambia open your Bible in the book of John 1:1. Sio Mungu utakuwa umemaliza hiyo kesi. Na anasema, na Mungu anasema he is behind his word to perform it. Si ndio? So, let us read also John 8:57 to 58. As we understand, Jesus is eternal. John 8:57, 58. You are not yet 50 years old, they said to him, and you have seen Abraham. And 58. Very truly I tell you, Jesus answered, before Abraham was born, I am. Before Abraham was born, I am. So kumaanisha alikuweko. Hawa Pharisees walikuwa kitambo, Pharisees walikuwa teachers kitambo wa scroll. So hao teachers walikuwa wana challenge Jesus. Wanamuuliza, you are not even 50 years old. You've not even seen Abraham. Naye akawaambia, before Abraham was born, I am. So he is God. Si ndio? Tuko namba ngapi? Tumemaliza namba 5. Tuko namba 6, eh? Number 6, Jesus will raise the dead and judge them. Somebody asking you, who is Jesus? Utamwambia, Jesus will raise the dead and he's going to judge us. Do you know we are going to be judged? Tutajajiwa na Mungu siku ya mwisho. Akikuja, wale watu wote wenye walikufa watafanya nini? Watafufuka. Na wakifufuka, tutakuwa judged. Praise God. Na akikuja wewe ukijajiwa utakuwa wapi? Will you be at the right hand? Praise God. Anything you do in this world will be judged. Mko tayari kuwa judged na Yesu?
Wale wa Yesu wataenda kusungua kiti cha enzi. Na wale ndio ambao watasaidia Yesu Kristo kuhukumu.
Wewe utakuwa wapi?
Utakuwa mbinguni.
Wewe utakuwa mbinguni. Hiyo ni topic tutasoma siku nyingine kuhusu heaven and earth. Leo tuna deal mambo na Yesu. Tunajua he's going to judge. He's going to raise the dead. Watu wote, relatives wote wenye walikufa watafufuka. Si unajua ni Mungu. At the end of the day, yeye ndo alituumba. So what is so hard with God? Nothing. 1 Corinthians 4:3-4. I want us to see how Jesus will raise the dead and judge them. 1 Corinthians 4:3-4.
1 Corinthians 4, chapter 4. Verse 3, chapter 4, verse 3. Inasema, I care very little if I am judged by you or by any human court. Indeed, I do not even judge myself. Verse 4. My conscience is clear, but that does not make me innocent. It is the Lord who judges me. Umesikia hiyo? Who will judge us? The Lord. The Lord will judge us. As much as tunapenda kujajiana, ukishaona sasa, hey, huyu sasa amevaa miniskirt, huyu hataenda heaven. Nani amekwambia? Ama huyo leo ameshuka pieces za purple. Huyo hafai kukaa kwa kanisa. Huyo hapana. Hatufai kujudge, si ndio? Ni Mungu anafaa kufanya nini? Kutujudge. Na Mungu ambaye Mungu amepea Yesu Kristo authority ya kufanya nini? Ya kutujudge siku za mwisho. I also want us to read Matthew 7:1. Nataka tuelewe what it says about Jesus will raise the dead and will judge them. Matthew 7:1 nasema, do not judge or you too will be judged. Praise God. Tusihukumiane, usihukumu ama pengine umekuja umenitembelea kwangu. He, unaniambia, huyo pasia anajifanyanga tu huko, ukienda kwake. Praise God. Is it allowed? No, it's not allowed. The Bible says do not judge. Usimhukumu, hujui kwa nini yako katika hiyo hali. Si ni ukweli? Usimhukumu, maana wewe ukihukumiwa utasikia vipi? The only person who is supposed to judge is who? Jesus Christ. Let us also read John 5:22-23. John chapter 5, verse 22 to 23. Moreover, the Father judges no one, but has entrusted all judgment to the Son. And the Son is Jesus Christ. Tuendelee 24. Very truly I tell you, whoever hears my word and believes him who sent me has eternal life and will not be judged, but has crossed over from death to life. Si unaona? Ata cross over. Atafufuliwa. We are going to be raised. We are going to be different human beings. Like we're going to be spirit, si ndio? After tumekufa tukifufuliwa na Yesu. 2 Corinthians 5:10. 2 Corinthians 5:10. For we must all appear before the judgment seat of Christ, so that each of us may receive what is due us for the things done while in the body, whether good or bad. Are you seeing that? We are all going to be judged of our sins, of anything good we did or bad. Lazima tutapewa nini? Hukumu, tutahukumiwa siku za mwisho. Si mtu aseme amen. Leo umejifunza kitu ya kwamba tutafanywaje? Tutajajiwa. Yes. Number 7. We say Jesus is called God. Sio tumejifunza? Yesu ni Mungu. Another thing is that Jesus is present everywhere. He is omnipresent. Praise God. Jesus is present everywhere. Everywhere you go, anything you do, Jesus is present. Praise God. I want us to read Matthew 18:20 to understand, tuelewe Mungu ni present kiaje. Matthew 18:20. Jesus is present everywhere. Not 2 Samuel. It's Matthew 18:20. Matthew 18:20 inasema, for where two or three gather in my name, there I am with them. Umesikia amesema, For where two or three are gathered in my name, I am with them. Kumaanisha, so long as mumekaa mahali, muwe wawili ama watatu, kwa jina la Yesu, yeye yu pamoja nanyi. So Jesus Christ is omnipresent. He is present. He is everywhere. Praise God. We also read Matthew 28:20. We want to understand how Jesus is present everywhere. Matthew 28:20. Inasema, and teaching them to obey everything I have commanded you, and surely I am with you always to the very end of the age. Can we read? Tunaweza soma? Aha, tusome. Hata sijasikia, hata Mungu hajasikia. Msome kwa sauti, hata shetani ashtuke chenye Mungu anasema. Haya, tuendelee. 1, 2, 3 and To the very end of the age. Hadi ile miaka, hata ukifikisha miaka 100, miaka 90, God is with us. Jesus is present. He is omnipresent. Praise God. Number 9, we say that Jesus is the ruler of the universe and the head of the church. He is the head of the church. Si ni ukweli? Yeah, and he is the ruler of the universe. And then number 10, those who are writing, nimesema Jesus is the ruler of the universe and he is the head of the church. Number 10, Jesus is the image of the invisible God. He is the image of the invisible God. Mungu hatumuoni, lakini tulimuona in form of Jesus Christ. Ni ukweli? Can we read Hebrews 1 verse 1 to 3? What does it tell us about the invisibility of Jesus? Hebrews 1 verse 1 to 3. In the past, God spoke to our ancestors through the prophets at many times and in various ways. Verse 2. But in these last days, he spoken to us by his Son, whom he appointed heir of all things, and through whom also he made the universe. And then number 3. The Son is the radiance of God's glory and the exact representation of his being, sustaining all things by his powerful word. After he had provided purification for sins, he sat down at the right hand of the majesty in heaven. Praise God. We see that ametuambia pale verse 1 that he spoke to us through the prophets kitambo. But we see when Jesus came in the New Testament, he is a representative of God. Praise God. So we see Jesus is the image of the invisible God. Tunamuona Mungu ndani ya Yesu Kristo. Now we know who Jesus Christ is. Praise God. Another thing niwaongezee because of our time is that he was born of a virgin. Jesus was born of a Virgin Mary. Si ni ukweli? Can we read Matthew 1:23? Matthew 1:23 inasema, the virgin will conceive and give birth to a son, and they will call him Emmanuel, which means God with us. That is another aspect that you need to know. Jesus was born of a virgin. Alizaliwa na bikra. Bikra nani? Maria. Sisi wote tulikuwa huko? Ah, hatukuwa huko.
Praise God. We also see that Jesus worked miracles which testify that he is divine. He worked miracles. He performed miracles. Alitenda miujiza. Aliponya watu, ali multiply vitu kama chakula, aliwaombea watu. He performed miracles. There are a lot of miracles. Kuna miujiza mingi Yesu alitenda hapa duniani. Ni ukweli. So tunamuelewa hivyo. And then pia tunaona ya kwamba he died on the cross to take away the sins of humanity. That is John 1:29. Jesus Christ died on the cross to take away the sins of humanity. Praise God. Tunajua kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani ili tukaweze kufanya nini? Kukombolewa. Inasema, the next day John saw Jesus coming toward him and said, "Look, the Lamb of God who takes away the sin of the world." He is the Lamb of God who takes away the sins of the world. So we see that he is died because of our sins. Praise God. We are almost done. We also see that his resurrection from the dead declares him deity. Praise God. He resurrected from dead. Yesu Kristo alifanya nini? Alifufuka. That is another aspect we see about Jesus Christ. Another thing is that he is now exalted to the right hand of God. Sahi yuko wapi? Kwenye mkono wa kulia wa Mungu. Ni ukweli? And then we also see that he will come again to separate the sheep from the goats. Atarudi tena. He is going to resurrect. Praise God. Lastly, he is the King of Kings and the Lord of Lords. Revelation 19:16. Jesus is the King of Kings and the Lord of Lords. Revelation 19:16. On his robe and on his thigh, he has this name written, King of Kings and Lord of Lords. Who can tell us in Kiswahili? Yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Yesu ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Haleluya. Sote tunajua Yesu ni nani? Karibuni wale walichelewa, our brother and sister Mrs. and Mr. Caleb. Tulikuwa tunajifunza kuhusu Yesu. Last week tulijifunza kuhusu Mungu. Leo tuko kuhusu Yesu Kristo. Mtu akikuuliza Yesu Kristo ni nani, unaweza kumjibu na kumweleza. Ni ukweli? Tunaweza jibu haraka haraka? Tunaweza jibu haraka haraka. Yesu ni nani? Na ukijibu unaniambia tunasoma wapi tujue. Si ni vizuri tukitoka at least tujue hata kama ni verse moja ama mbili ambayo inasema Yesu ni nani. Mpatie mic. Anaitwa Jay.
Jesus is the Son of God.
Can you clap for him? Jesus is the Son of God. Who else? Mpatie mic.
Jesus is the God.
Jesus is God. Mpigie watoto makofi. Watoto tu ndio wako class. Watu wazima hamko class. Juu wameona zawadi, wacha niwape zawadi. Tuendelee tumalize haraka haraka. Tumejifunza nini? Haya, tuanze huku. And you give us a verse that supports what you say. Kitabu gani? Yes.
Jesus is the creator of everything, according to John chapter 1 verse 1.
Hey, can you clap for Bruno? Jesus is the creator of, yeye ndio muumba wa kila kitu. Kulingana na John 1:1, tunaona ya kwamba Jesus is the creator of everything. Tumpe zawadi. Haya, sawa. Mwingine? Huko mwisho niliona mkono ya mrembo.
Yes? Father, tell us who Jesus is and why do you say so?
Jesus is without sin. And that one we have read from the book of John 8:46.
Weka John 8:46. Ampigie Father makofi. Ako na msaidizi pia, nataka kumsaidia. Haya, tuchambue kwanza hiyo. Umesema John? Kitabu gani? John 8:46. Can any of you prove me guilty of sin? If I am telling the truth, why don't you believe me? So yeye hana dhambi yoyote. Praise God. Haya, msaidizi wake anataka kumsaidia. Mrs. Were.
Jesus accepts worship. If you read Matthew chapter 4 verse 10.
Can you clap for Mrs. Were? Jesus accepts worship. Jesus said to him, "Away from me, Satan, for it is written, worship the Lord your God and serve him only." Hapo si tumemshinda shetani kwa neno lake tu, hata bila kusema come out, pepo toka, ushindwe. Mwambie tu it is written, you should worship the Lord your God alone. I say in Jesus' name, you sickness out. Sio tushamshinda? What else?
John 1 verse 29, it says, Jesus died on the cross because of our sin.
Mumpigie makofi. Amesema John 1 inasema nini? Jesus died on the cross because of our sins. So Jesus died because of our sins. Mwingine tukimalizia. Yes, piano kwa mic.
According to Matthew chapter 18 verse 20, Jesus is omnipresent everywhere.
Hey. According to Matthew
chapter 18 verse 20.
18 verse 20, Jesus is omnipresent. Yeye yuko kila mahali. He is present everywhere. For where two or three gather in my name, there I am with them. Mumpigie makofi.
And Matthew chapter 28 verse 20.
Matthew 28 verse 20. And teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of the age. Praise God. Sasa siku ya mwisho Mungu atawahukumu kwa sababu tunawafunza na hamtaki kusema. Si ni ukweli? Atakuuliza, Pastor Liz alikuwa anafundisha Bible studies na wewe umeandika kila kitu, hutaki kujibu maswali, kwa nini? Na unajua. Sasa tujibu maswali, si ni ukweli? Ametuambia Jesus is everywhere. Ya mwisho mbili tatu tukimaliza. Who is Jesus?
Jesus is created us.
Jesus created us. Hebu mumpigie makofi. Na unajua amekuja late, yeye amechelewa. Nimpe zawadi? Ngapi? Tatu. Hey, Jesus created us. Ametuambia vizuri. Haya, mwingine. Who is Jesus? Yesu ni nani? Sitaki watoto sasa, nataka watu wazima. Wewe hutaki zawadi? Patia J mic.
Jesus is our Father.
Wow. Mumpigie makofi. Haya, sisi wote tumejua who Jesus is. Tulisema pia he is going to raise the dead.
He's going to judge us. Jesus was born of a Virgin Mary. Praise God. We have learned something. At least enda nyumbani na verse moja mbili, usisahau. Unajua huwezi shika zote. But at least moja mbili itakusaidia pole pole tukisonga, tukiendelea kujifunza kuhusu Mungu, kuhusu mambo ya Mungu. Ndio siku ya mwisho tusihukumiwe, tukutane sisi wote kwa the right hand of God. Si ni ukweli? Naomba tafadhali usipite kanisani ukienda jehanamu. Kama unajua utapita kanisani ukienda jehanamu, kaa tu nyumbani. Si ni ukweli? So tupite kanisani kama tunaenda heaven. Haya, swali kwenu. Mwenye yuko na swali? Yes, patia J mic, anataka kuuliza swali.
Who created God?
Yes. Tujibu. Nani aliumba Mungu? Tujibu, Mkosti. Tujibu hiyo swali. Who created God? Patia bile.
God.
God created God.
Yes.
Mumpigie makofi. Nani tena atajaribu? Atajibu? Watoto wa Sunday school msijali, darasa yenu iko. Tukimaliza hapa mtaenda kwa madarasa yenu. Nani atajibu? Can somebody try? Nani atajaribu? Patia huyu mic, anataka kujaribu.